XO. Kisses and Hugs.
Kuna kitu nataka ni wape tu kama nani kidogo, katip kidogo. Kwenye simu yako. Ukifungua kwenye WhatsApp, fungua hata moja tu. Ukifungua yoyote moja, alafu ukaenda kwenye vile viemoji vinavyotokea pale chini kwenye simu. Ni viemoji ambavyo ndo unavitumia sana. Kwa hiyo ukikuta kuna kimoja kinaonyesha moyo unadunda au ile lips imekaa mstari wa juu kabisa pale inatumika sana. Muulize mpenzi wako hizo lips anampaga nani? Au huo moyo ukiwa unadunda anaupeleka kwa nani? Kwa sababu haviwezi kukaa hapo juu kama havitumiki. Ina maana vinatumika. Kwa hiyo kama vinatumika na haujawahi kutumiwa hivi karibuni, jua kuna mwingine anapewa hivyo. Mimi na swali langu kutoka kwa mtazamaji kutoka Nairobi. Anasema yeye ni mwanaume. Ana msichana ambaye alikuwa anampenda. Huyo msichana akamkataa. Lakini msichana alisisitiza kwamba waendelee kuwa marafiki. Hajui afanye nini kwa sababu yule msichana anakuwa na demand pesa kutoka kwake. Yaani nataka tuwe marafiki lakini nahitaji msaada kutoka kwako. Hasa anasema mimi kwa sababu nampenda nashindwa kuamua nifanye nini?
Okay. Ni msichana anataka tu tuwe marafiki. Jamaa anampenda, anataka awe mtu wake.
Yes.
Mwanamke anasema naomba tubaki marafiki, lakini bado ana demand pesa kwa yule mtu.
Yes. Yes.
Yes. Labda nisaidie hili swali, niwasaidie watazamaji. Mwanamke anapenda tofauti na wanaume. Mwanamke ni pragmatic lover. Yaani upendo wake mpaka kufungukie na kupenda kweli na kutaka wewe mwanaume lazima atakutest somewhere. Atakupima katika vitu vingi sana. Na moja ya kipimo inawezekana ikawa kipimo cha hicho cha pesa kwanza. Alafu anaangalia pia degree of tolerance. Una kiwango gani cha uvumilivu? Nikikuomba unanionaje? Una respond vipi? Too easy au kwa kuhoji ya nini? Nakupa hichi, sikupi kile. Yaani kweli ni gentleman? Au ni ka boyfriend ka kutoa toa hela ovyo ovyo? You see? Au kama unaninyima lakini kwa gubu, kwa maneno. Maanake you're not matured emotionally, yani emotionally immature. Yani huwezi ku solve challenge zako mwenyewe. Jambo jingine, kama anapenda sana pesa tu, anasema tubaki marafiki kinaomba hela. Amekuona ni aina fulani ya rafiki ambaye unafaa kuwa naye karibu, lakini sio life partner. Kwa sababu kuna aina tatu za marafiki kubwa. Kuna rafiki ambao wanaitwa confidants. Confidant ni rafiki ambaye unampenda bila sababu ya msingi, unampenda tu. Unampenda mpaka unataka kulia. Nitoe mfano mdogo hapa, kuna wasanii fulani, yeyote yule akipita msanii hapa, hadi wazazi wanatoka nje, fulani wana yeah! Ukimuuliza kwa nini unampenda huyu mtu? Sema nampenda tu, nampenda tu, tukana sijui hata kwa nini, lakini nampenda. Hao ni confidants. Ni mtu ambaye anakupenda wewe hata uwe na nini. Umefungwa, yuko tayari kukutembelea. Si unadaiwa si milioni ngapi nitakulipia. You see? Confidant. Wa pili ni constituent. Sasa huyu kwenye biashara. Mimi na wewe tunafanya biashara moja. Kwa hiyo nakupenda kwa sababu biashara yako, jembe mijembe, tunalipiana, tunasafiri wote China wapi wapi. Watatu sasa, huyu ndio tatizo. Watu wengi wanakuwa wanasahau hapa. Comrade. Comrade ni rafiki ambaye yeye shida yake moja inakuwa ni moja tu. Anakusaidia kwenye tatizo lako, lakini hana maana kama anakutaka tuwe marafiki, tuwe partner, life partner. Ukiwa na shida niambie. I'll come to help you. Sasa mara nyingi watu wakidhani kwa kuwa ananisaidiaga pesa, ananisaidia kitu fulani, huyu mtu anafaa kuwa na mimi katika maisha. Unasema tuoane, unaanza uchumba. Yule mtu yuko busy na mambo yake ya kazi, busy na issue zake zingine, lakini yuko tayari kulipia kodi. Alafu natoka. Nikija kwako nalala tu, tendo la ndoa afu naondoka. Lakini kulipia kodi. Sasa unakuja mazima, baby umeshalipia kodi na nini na nini, nataka wewe ndio unioe. Mimi sijakwambia nikuoe, wala sitaki kukuoa. Mimi ni mtu ambaye nakuja kusolve shida zako na kuondoka. Sasa unategemea mtu gani? Watu wengi mnaingia katika mahusiano, hasa wanawake, mnaumizwa kwa sababu hiyo. Ananijali, ananunulia nguo, ananipeleka out, unadhani kama huyu anafaa. Ni aina gani ya mtu? Je, anaweza akaumia kwa maumivu yako? Ukiumia kama naye anaumia pia, maana ni confident. Anafaa. Sasa huyu mtu wa Kenya, sorry, huyo nani dada wapi?
Nairobi. Nairobi, mkaka yo Nairobi.
Mkaka anasema anataka ajue kama kweli ana mapenzi dhati, mbona kama simuelewi hivi? Kama kapenda pesa yake, basi aendelee kutoa pesa. Lakini kama anataka penzi, yule mwanamke ashadeclare kwamba anapenda pesa yako. Kama ni for issue of love, napenda pesa yako, not you.
Siku pesa ikiumba, sababu ya kubreak up ishapatikana. Sibaki na wewe, nitabaki na mwenye pesa mwingine. Kwa mara nyingi tunakosea kwenye selection ya watu kuangalia vitu vya nje. Kuna wengine wamekaa wasiolewe wasioe duniani. Mungu ameumba ili wasiolewe wala wasioe. Not everybody can be married to someone.
Kuna huyu yeye alikuwa na mchumba. Mchumba huyu amekaa naye kwa muda wa miaka 3. Na ndani ya uchumba huo mwanaume alikuwa anajua kwamba mwanamke ana watoto wawili wa mume mwingine ambaye alishawahi kufariki. Wakaja wakafunga ndoa na wamekaa miaka 2 ndani ya ndoa. Kwa hiyo wako wote miaka hiyo 5. Lakini mwanamke akaja akaenda kusoma Ulaya. Hivi tunavyoongea mwanaume yuko Ulaya anasoma. Na wakati anatuma hii message anatuma akiwa yuko Ulaya. Anachouliza afanye nini kwa sasa hivi kwa sababu yuko nje, ausgeli aliyemwacha nyumbani anamwambia baba alalagi nyumbani. Akafanya surprise akarudi nyumbani wakati wa likizo. Siku ambayo yeye amerudi baba hajalala nyumbani mpaka kesho yake karudi jioni saa 10. Muda ule wa saa 10 aliorudi wakakaa chini kuyazungumza alikokuwa na kwamba anafahamu kinachoendelea. Mume alikiri na akaomba msamaha kwamba hatarudia, na alilia sana mume na kukiri kwamba haitakaitokee tena. Na yeye akarudi zake masomoni. Lakini akiwa yuko masomoni ya awamu ya pili sasa, Ausgeli anamwambia baba analeta mwanamke ndani sasa. Yaani sasa hivi sio baba anatoka nje, baba anamleta ndani. Hajui afanye nini. Na yeye anampenda huyu mwanaume inavyoonekana kwa jinsi alivyokuwa anazungumza.
Ni swali zito kidogo, na kiukweli tuvae viatu vyake huyo dada. Ni swali ambalo huwezi kulibeba kirahisi rahisi, na ni swali, ni aina ya maswali ambayo lazima ukweli uwe wazi. Yaani ukweli ukiwa wazi ndio unaweza kupata picha halisi. Labda niseme tu kwa nini inatokea mara nyingi mahusiano ya distant relationship yanakuwa na changamoto kama hizi. Walivyokuwa pamoja hakucheat, sio?
Hapana.
Baada ya kuondoka ile imani kaanza kucheat, si ndio? Sasa kuna kitu kimoja ambacho labda kikubwa kimetokea kwa yule mwanaume kwamba upweke niliokuwa nao, sina mtu wa kumwambia, sina mtu wa kufanya naye hichi kitu. Lakini kimfanya nikifanya na house girl labda nitakuwa nimejidhalilisha zaidi, bora nifanye na mtu wa nje, maybe for that. Lakini jambo jingine la pili kubwa nadhani mimi katika hii hali, mara nyingi mwanaume kama alikupendea kitu fulani sababu ya msingi moja, ile sababu ikabadilika tu, yeye kusema ukweli kuhusu wewe kama anakudhalilisha hivi, yani kama jua kuna kitu fulani nakipenda, lakini kwa hichi kimebadilika, mimi siwezi kusema mwanamume ni less talkative, yani hawazungumzi, anakaa kimya. Sasa huenda hajakwambia kitu gani, labda hajapenda watu wawili wa kufikia.
Lakini ni na watoto na ulikuwa unajua miaka yote 3 tume date.
Ndio, lakini sawa tumedate, lakini sasa napenda tu to date hivyo. Wameoana kwani?
Yes, 2 years.
Sasa washaoana.
Yes, miaka 2.
Dada, okay. Kipindi hichi sasa ya ndoa manake kuna hali fulani nataka uhuru pia upate. Sasa hivi niko nyumbani peke yangu. Mwenzangu yuko wapi? Yuko mbali. Distance relationship mara nyingi katika mahusiano yatakuwa yazungumzwa mapema sana. Mimi sasa hivi naingia katika chumba na wewe tunafanya safari hii. Lakini je, naposafiri kwenda kusoma, education career zetu itakuwaje? What if nikisafiri kwenda kusoma itakuwaje? Mlizungumza katika uchumba mapema pale, mlizungumza. Wengi hawazungumzi yale mambo. Yes. Kwa hiyo mtu anakuwa peke yake na msongo, hawezi kuvumilia. Kuna watu wengine akikosa mwenzake nusu, yani siku mbili tu kitandani, anaona kama kachepuka mtu, yuko wapi? Lazima kila siku amshe popo. You see? Lazima. Sasa kama kwa wiki siku 5 zile, siku 7 za wiki, amekosa siku 3, kapunjika, afanye wapi? Ushamjua mwenzako yuko hivyo, kwa nini umeenda kusoma? Kwa nini umemwacha? Lakini pia sababu zingine za msingi mtu mwenyewe mwanamke anaweza kawa anazijua. Wewe kama tabia nini ile kauli zako mbaya, labda una sauti yani unapayuka sana labda, au malalamiko mengi sana nyumbani, japokuwa ndio mmekubaliana tumeoana, lakini mdomo wako siupendi. Bora hata ulivyoenda huko na mimi nipumzike na okay, huyu nilikuwa naye ananifariji, mpole, msikivu, bora hata akae ndani, atanifulia hata hizo socks ananifulia akiwa ndani. You see, kuna vingine wanawake wanakosea wenyewe, midomo ishakuwa mingi. Hakuna mwanaume anayependa mdomo duniani. Na katika tafiti inaonyesha 70% of conflicts za mahusiano ni communication. Long, yani bad tone, sauti mbaya, au sasa umewahi kujibu kabla ume jump to conclusion. You see? Sasa wewe ni mtu gani? Huenda mkawa wenyewe nyumbani pale hamuongeagi vizuri. Kaja mwenye kuongea vizuri anakuweka pembeni.
Wewe nyumbani unavaa tu ovyo ovyo, jirani kwa mtu anavaa vizuri zaidi, anampodolea mume wako, kwani abaki na wewe? House girl akiwa ndani ya nyumba anafanya kazi nyingi sana, ni nzuri, no problem, lakini wanaume anapenda kazi afanyiwe na mke wake, japokuwa wasemi, anapenda apikiwe na mke wake, napenda nipigiwe pasi na mke wangu, hata kama mimi tu napenda nifanyie hivi, lakini huwa hawasemi, labda anakuonea huruma. Sasa mambo kama haya, huyu house girl pia amekaa ndani, amekuwa kama mbea. Kwa hiyo katika triangle ya pillars of happy relationship, ile pillar, yani ile nguzo tatu za mahusiano yenye furaha yenye kudumu, vitu vitatu. Cha kwanza communication iwe nzuri. Tira, nakwambia hey cute baby, please could you close the door please, nifungie mlango mrembo wangu. Mke wangu nakwambia hivyo, right? Wewe unaniambiaje? Hey babe, handsome boy, hebu niwashie hiyo nini nini. You see? Unaambia mume wako namna hiyo, ni good communication, right?
Yeah.
Hiyo ya kwanza, mtadumu namna hiyo. Ya pili ni trust. Nguzo ya pili ziko tatu. Nguzo ya pili ya penzi iliyo na furaha ya kudumu ni trust. Trust kwa maana simdhanii vibaya. Hata kama akakosea usimdhanie kama ndo tabia yake. Umevaa viatu vyake, amekosea ndio. Babe, najua umenikosea, nafanya mengi mazuri for this. Naomba yaishe. Kuna miba miwili inasimama katika mambo 10, miba miwili ile ya maumivu imesimama, umesahau 8, misingi imara 8 ambayo iko chini. Amekwaza mara mbili tu, unasahau yote 8 ya chini. Trust hiyo lazima iwepo. Kama mwanamke huyo ndani house girl ameshakuwa mbea, manake trust automatic hutokuwa nayo tena kwa huyo mwanaume. I don't think if there is continual love in that relationship. Alafu la tatu ambalo nimesema nini? Communication. Ya pili nimesema nini? Trust.
Trust.
Kumwamini, usimdhanie vibaya. Epukeni wingi wa kudhani. Mimi ukinidhania vibaya once, najua okay, kwa hiyo uniamini, sio? Si ushaanza kunidoubt eh?
Sasa sinaitwa wivu.
Wivu hapo hivyo. Alafu ipo siku tuongee kuhusu jealous, naomba tuongee hiyo.
Okay.
Na katika watu wenye wivu zaidi ni wanaume duniani. Mwenye wivu zaidi mwanaume.
Hapana.
Statistically research, mwenye wivu ni mwanaume. Na ndio maana ukicheat hakusamehe. Wewe mwanamke, mume akicheat unamsamehe. Ndio sio? Tira, naongea na wewe.
Mara nyingi sana.
Lakini hebu nicheat mimi. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini sisamehe?
Haitoki.
Unajua kwa nini? Umenicompare na mwingine. Hujaniheshimu. Men need respect and appreciation. Usiponiheshimu mimi, sikutaki kabisa. Kaa na shepu yako, kaa na rangi zako na magari yako. Alafu la tatu nimezungumzia la mwisho ni commitment. Communication, trust na commitment. Hivi vitu vitatu hivi ndio pillars za happy relationship. Commitment manake usiofu baby. Mimi nitakufa na wewe. Nipo committed kwako, nitakufa na wewe. Wacha waseme. Sikiliza tu maneno ya watu, lakini mimi ni wako baby. Nime committed to you. Napiga kazi kweli kweli, mume wangu upo kazini, najua niko ajili yako. Commitment. Unaongelea hustles vizuri, humwekei dhana mbaya na unaongea kwa tone nzuri. Hivyo yani. Anakuambia mwanamke huyu bure kabisa au mwanaume huyu bure kwa sababu hana vitu vitatu. Hapo hamna pesa, siongelea pesa hapa. Siongelea shape hapa. Nimeongelea trust, communication na commitment.
Kwa hiyo najua tutakuwa tumetatua matatizo ya wengi sana.
Lakini na kuingilia kidogo. Kuna muda wa kufunga break katika mahusiano, uchumba. Kuna muda wa kufunga break, kanyaga break usiende. Lazima ujue kuna muda, ukiona dalili hizi piga break kidogo.
Kwenye uchumba.
Alafu shuka.
Kama tuko kwenye uchumba.
Yaani ndo mnaanza mahusiano, kuna piga break shuka. Washa gari libaki pale pale waendelee mwenyewe. Sasa ya kuna hizo hali hizo.
Sasa hizo inabidi tuje tuziongee tena.
Yes, ziko.
Mimi sasa tunafanya nini?
Ziko vingi vya kuzungumza. Muda director anasema muda hautoshi. I think.
Sadiki bana, Sadiki sijui una wivu gani bana. Sasa tuache tuendelee hata lisali moja bana, eh?
Au tutakutana kwa mara nyingine.
Next week.
Yes, next week.
Faraja sana tena kuwa na Jiwa, twin wangu, Jiwa Hassan, Tira Hassan, The XO na hii ni Clouds TV.